Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imefanikiwa kutoa suluhu ya bila kufungana na timu ya taifa ya Algeria na kukata tiketi ya kufuzu kucheza mashindano ya AFCON 2024. Hii ikiwa ni mara ya tatu kufuzu mashindano hayo. Mara ya kwanza ikifuzu mwaka 1980, mara ya pili 2019, mara ya tatu ni hii 2024, michuano itakayofanyika katika nchi ya Ivory Coast mwaka 2024. Ulikuwa mchezo wa aina yake ambapo Tanzania ilifanikiwa kucheza dakika zote 90 bila kuruhusu goli, licha ya Algeria kuonesha kulishambulia sana lango la Taifa Stars toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90 za mchezo huo, takwimu zikionyesha Algeria wakifanikiwa kumiliki mpira kwa asilimia 80.5 huku Stars wakimiliki mpira kwa asilimia 19. Kisoka tunasema Taifa Stars walipaki basi kweli kweli. Mpango pekee wa timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa ni kushinda mchezo huo au kupata suluhu ambayo ingewezesha kufuzu, na dakika 90 za mchezo huo zikakamilika kwa Tanzania kupata suluhu ya bila kufungana, suluhu ambayo ikaipa Stars tiketi ya kufuzu AFCON 2024. Taifa Stars imefuzu ikiwa ni timu pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, ikijikusanyia alama 8 nyuma ya vinara wa kundi F Algeria ambao walijikusanyia alama 16, Uganda wakishika nafasi ya tatu katika kundi wakiwa wamejikusanyia alama 7 na Niger wao wameburuza mkia wakiwa na alama zao 2. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akaipongeza timu ya taifa ya Tanzania kwa kusema, hongereni vijana wa Taifa Stars kwa kufuzu michuano ya kuwania kushiriki fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika 2023 African Cup of Nations. Mmeandika historia, kwani hii ni mara ya tatu kufuzu tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo, na watakia kila la heri. Hivi ndivyo ambavyo aliandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo ambazo zikaipa tiketi Stars ya kufuzu kuelekea katika mashindano hayo ya AFCON. Licha ya pongezi hizo, Rais Samia ameipatia Tanzania shilingi milioni 500 kama zawadi ama bonus ya kufuzu fainali AFCON, kama anavyoeleza Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Saidi Yakubu.
Sana, hongereni sana, tunawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Najua safari haikuwa nyepesi na hata leo mpaka dakika ya mwisho ilikuwa bado ni mshike mshike, lakini tunawashukuru sana. Mimi kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri pamoja na wadau wote serikalini, tumekuja kwa maana ya kuja kuongeza uwakilishi na hamasa za wenzetu ambao wako hapa. Tumekuwa bega kwa bega na TFF katika timu hii, katika safari hii, tangu wakati ule walipotufuata kutuomba kwa ajili ya kuzibeba gharama za kocha na pia kambi na wakati mwingine makazi na safari zenu ambazo mmekuwa mnafanya, tumekuwa pamoja. Lakini kubwa, mtakumbuka wakati wa kujiandaa na mechi ya Uganda kule nyumbani, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 500 timu hii ifuzu. Nafurahi kuwaambia kwamba hizo fedha sio tu kwamba zitatolewa, lakini zimekwisha letwa wizarani kwa ajili yenu. Kwa hiyo mimi najua kwamba
Okay, anaendelea kidogo
asante sana. Najua kwamba kuna sherehe kubwa sana nyumbani itakuwepo. Wamekuwa maafisa wa Ikulu hapa wananipigia simu sana kuuliza ratiba itakuwaje na kadhalika. Kwa hiyo wanajua kuna ambao wanarudi kwenye nchi zao ambazo wanacheza, lakini muwe na hakika, muwe na imani kwamba mzigo tayari upo, na najua Mheshimiwa Rais pia atapenda kuonana nanyi atakapokuwa nyumbani. Lakini nawapa salamu nyingi sana za Mheshimiwa Waziri ambaye ni mpya kabisa, amekuja na bahati kubwa, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Na wapeni salamu za Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, pamoja na wenzangu wote katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Pamoja na baraza la michezo ambalo pia wamekuwa karibu na nyinyi.
Mchezo mwingine wa kundi F ambao ulipigwa wakati mchezo wa Taifa Stars na Algeria unachezwa ulikuwa ni mchezo kati ya Niger dhidi ya Uganda, mchezo ambao ulikamilika kwa Uganda kupata ushindi wa magoli 2-0. Mchezo ambao ungeleta picha tofauti ambapo Uganda wangeshinda mchezo huo, Stars wangepoteza mchezo huo, Uganda wangepata nafasi ya kufuzu kuelekea katika mashindano hayo ya AFCON mwaka 2024. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, asante kwa kuwa nasi. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, lakini Twitter ni Toka Zamani TV _TZ.